Zake. Mtumishi wa Mungu, karibu na Mungu akubariki.
Nitakwambia siri ya furaha yangu. Pengine wewe unayo siri yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Washike mkono jirani zako wawili watatu, wajulie hali. Amen. Tunayo amani kuwako mahali hapa asubuhi ya leo. Walio na amani, hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Ya, tunamshukuru Mungu sana sana sana. Amen. Kwa hizi siku ambazo tumekuwa nazo, siku nne na leo ni ya tano na ya mwisho ya semina yetu ya parish, ambapo pia inaambatanishwa na usimikaji wa wachungaji watatu, halafu wazee wa kanisa watano na mashemasi 24. Haleluya. Na hii inaonyesha kwamba kazi ya Mungu inakuwa. Amen. Mungu awabariki kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa mahudhurio yenu. Na wangapi walifanikiwa kuhudhuria semina yote mwanzo mpaka leo huko hapa? Wale walioanzia katikati mpaka leo huko hapa, nyosha mkono juu. Aha. Na wale ambao leo umefika, ukufanikiwa kufika kwenye semina, umefika leo, nyosha mkono juu. Unastahili pole kubwa kweli, eh. Unastahili pole kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo leo ni siku maalum sana. Amen. Leo ni siku maalum sana, na mwishoni tutatangaza rasmi parishi tarajiwa mbili ndani ya parish mama ya Samaria, na mwaka kesho tunakwenda kuzindua kanisa la mahali la Samaria na zile parishi watumishi wake tutawawekea mikono rasmi endapo watathibitika kwamba wanastahili kweli kuwa parish rasmi. Amen. Leo tutatangaza tu parishi tarajiwa, tutatangaza parishi tarajiwa na zitakuwa chini ya matazamio, zitakuwa chini ya matazamio, na kisha zikithibitika kwamba zinaweza kujisimamia, kujiendesha, zikakidhi vile vigezo vinavyotakiwa kwa mujibu wa miongozo ya kanisa letu la FPCT, basi tutaziwekea mikono rasmi kwa kanisa, kuwa parish ambazo ni makanisa ya mahali tarajiwa kwa miaka inayokuja. Amina. Amina. Amen. Na kwenye semina hii ambayo tumekuwa nayo kwa siku hizi nne na leo ni ya tano, tulikuwa tukiongea kwa habari ya siri. Hebu sema siri. Siri ambayo Biblia, Mtume Paulo anasema siri ambayo ilikuwa imefichwa, Mungu alikuwa ameificha tangu zamani za kale, lakini sasa nyakati tulizonazo ameifunua kwa kanisa. Na siri hiyo ni nani? Ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Amen. Na tumekuwa na wakati mzuri kweli wa kupita ndani ya siri hiyo na kuona umuhimu wa kuishi maisha hayo, sio tu habari ya kichwani, lakini kuwa kitu ambacho ni maisha yetu, ambapo tukifanya namna hiyo daima tutakuwa na maisha ya kuona matokeo na matunda ya Ukristo tulionao. Paulo mtume anawaambia Waefeso, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awajalie ninyi roho ya nini? Ya hekima na nini? Ongeeni basi, si mlikuwepo? Awajalie nini?
Sema kwa afya, awajalie roho ya hekima na maarifa, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua nani? Yeye. Jue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Na tuliona kipengele kwa kipengele kwamba roho hii ya hekima na ufunuo Mungu anapoiachilia juu yetu, ni nini kinatokea kwenye maisha ya Mkristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na jambo la kwanza ambalo tuliliona, kile ambacho kinatokea kwenye maisha ya Mkristo baada ya roho ya hekima na ufunuo kushuka. Naongea tu kwa kifupi, lakini tulikuwa na muda wa kwenda ndani kidogo kwa siku hizi nne. Kufanya macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Hilo ni jambo la kwanza. Na macho haya ya ndani yanapotiwa nuru, anasema kwamba mfahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Yatakupa kufahamu nini Mungu amekuitia ndani ya nyumba yake, lakini ni matumaini gani? Ni nini kinachojenga matumaini ndani ya mwito ambao Mungu amekuitia? Hiyo ni moja. Mbili, hutufanya tujue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na tuliona kwa upana wake. Amen. Na tatu, hutupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Na yenyewe pia tulikuwa na muda wa zaidi ya lisali moja kuangalia hapo kwa undani. Haleluya. Lakini nne ambayo tumemalizia jana, inatupa kufahamu, kujua na kutambua muunganiko uliopo kati ya Kristo na kanisa. Biblia inasema tunafanyika viungo vyake, tunafanyika mwili wa Kristo. Yeye ni kichwa na kanisa linafanyika kuwa mwili wake. Na Paulo akawaandikia Wakorintho akisema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa ni mwili wa Kristo, lakini pia roho moja na Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukifahamu hiyo kama Mkristo, hautaishi kama mtoto yatima chini ya jua. Hautaishi kwa hofu ya nguvu za giza. Hautaishi kwa hofu ya mamlaka iwayo yote ya nguvu za giza. Isipokuwa nguvu za giza zitakuhofu wewe. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mahali popote utakapoishi, ufalme wa nguvu za giza wenyewe ndio utatambua uwepo wako. Wenyewe ndio utatetemeshwa na uwepo wako. Mnaweza kusema amina. Na utasababisha mapinduzi kwenye maisha yako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hii ni privilege. Hii ni upendeleo ambao Mungu ametupatia. Yohana anaandika anasema, tazameni ni pendo gani alilotupa Baba kwamba tuitwe nani? Wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu? Ukishakuwa mtoto wa Mungu, una haki zote za mtoto. Mabinti zangu hapo nyumbani, kwa sababu tu wamezaliwa na mimi, hata kama huyo mdogo hawezi kuongea bado, umri wake miezi mingapi hiyo haimruhusu kuongea, lakini mahitaji yake yote anayoyahitaji anayapata, hata kama haongei atayapata. Kwa sababu gani? Ni mtoto wangu. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, Mungu anahusika na mahitaji yako. Mungu anahusika na kukulinda. Ninaongea na watu wa Mungu mahali hapa. Kama naongea na wewe, nisikie amina iliyoshinda kabisa. Tukitambua kwamba Mungu ametuchagua na kutufanya kuwa watoto wake, tukatambua nafasi yetu kama watoto wa Mungu, hatuwezi kuishi kama watoto yatima. Tunalo tumaini, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana. Hii siri, Paulo anasema hii siri Inapaswa kuwa ndiyo maisha yetu ya kila siku. Haitakiwi kukaa kichwani, inatakiwa ikae moyoni. Iwe ni maisha yako. Yesu na Mafarisayo wote walikuwa wanaongea neno la Mungu, ila walitofautiana sehemu moja. Maneno ya Mungu kwa Yesu yalikuwa ni maisha. Maneno ya Mungu kwa Mafarisayo yalikuwa ni ya kuongea kichwani, lakini maisha yao yako kinyume na kile wanachokiongea. Ukiitwa Mkristo, maana yake mfuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anatarajia kuona unaishi neno la Mungu. Na ndipo mahali ambako nataka nikakae siku ya leo. Uko tayari kwenda na mimi sasa? Mwambie jirani yako, ishi maisha yako halisi. Mwangalie usoni kabisa kwa herufi kubwa, mwambie ishi maisha yako halisi. Maisha yako halisi nayoyaongelea hapa ni yale maisha ya Kikristo. Maadamu umeamua kumfuata Yesu, kaa kama mfuasi wa Yesu Kristo. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16. Yesu Kristo. Ufunuo 3:14 hadi 16. Kama umefika nisikie amina. Kweli umefika? 14 hadi 16. Yohana anaambiwa namna hii: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Sema amen. Anasemaje sasa? Anasema hivi, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Yesu anamwambia Yohana, andika kwa kanisa la Laodikia. Anasema nayajua matendo yako. Chochote unachokiishi na kukifanya kinaweza kisifahamike kwa ndugu zako na marafiki zako na hata pengine kwa viongozi wako wa kanisa, lakini Mungu anayajua matendo yako, hayafichiki mbele zake. Amen, hayafichiki mbele zake. Mungu anajua kabisa. Na Mungu alivyo wa ajabu, anayajua hata kabla hujatenda, anajua kesho utafanya nini. Haingilii kwa sababu anaheshimu utashi wako. Anataka kwa hiari yako na utashi wako mwenyewe uamue kumtii au kutokumtii. Shetani huwa analazimisha, Mungu huwa halazimishi. Ndio maana anasema nasimama mlangoni nafanya nini? Nabisha, atakayefungua nitaingia kwake. Sasa ni hiari yako kumfungulia au kutokumfungulia, kwa sababu matokeo ya kumfungulia au kutokumfungulia ni faida au hasara kwako. Ukimfungulia ni faida kwako, ukimfungia ni hasara kwako. Maana iko siku utasimama mbele zake kutoa hesabu ya matendo yako. Haikwepeki. Ruka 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 ruka, fanya unayoyafanya, iko siku pumzi itaondoka humo ndani, na utasimama mbele zake na kila kitu kitakuwa wazi mbele zake, na utahitaji kutoa hesabu ya matendo yako. Ongea na watu wa Mungu mahali hapa. Na yajua matendo yako. Yesu anamwambia, waambie Laodikia, najua matendo yako. Na anasema sio baridi, sio moto. Bora mngechagua moja, kuwa moto au kuwa baridi. Unapokuwa vuguvugu, mguu mmoja huku mwingine huku, anasema nitakutapika. Bora kabisa kama umeamua kuwa mpagani, utahubiriwa injili uokoke. Bora kama umeamua kuwa Mkristo, uwe fire, uende mbinguni. Vuguvugu Mungu anasema ninaitapika. Ndio maana anasema ishi maisha yako halisi. Kama ni Ukristo, Ukristo halisi, usiwe vuguvugu. Simama kama mtoto wa Mungu. Simama kama mtu anayemjua Mungu wake. Ninaongea na watu mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Siri ambayo kwa siku hizi nne tumekuwa tukiiongea, utajisimamia na kuishi kama mtoto wa Mungu. Hebu fungua Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Yesu Kristo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Haleluya. Imeandikwa hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania injili. Hebu sema amina hapo. Paulo anasema kaeni kama mnavyotakiwa kukaa kama Wakristo, ili na mimi nikiyasikia mambo yenu, ushuhuda wenu usikike hata nje. Haleluya. Hakuna aibu kubwa kama hii hapa, wewe kuitwa Mkristo, kuitwa umeokoka, alafu mtu fulani aseme kama fulani ameokoka, mbona na mimi mbinguni nishaingia zamani. Chagua aidha kuwa moto au kuwa baridi. Ninasema hivi, ukiamua kujikoroga, jikoroge mpaka dunia yote ijue umejikoroga, ili hata ukija kuchomwa moto siku ya mwisho uchomwe kihalali, kuliko umekaa kanisani alafu unatenda dhambi kwa kuibaiba, uifaidi maana unaiba, alafu unakuja kupigwa moto huku ulikuwa unaibaiba. Ni bora ukalala kilabuni kabisa, ili ukiwaka moto ni halali yako. Angalia jirani yako, kama ameanza kununa ujue ni maisha yake tunayaongelea. Unamwonaje? Kuliko unakaa kanisani na bado unaweka hirizi, unakaa kanisani bado unaenda kwa waganga, unakaa kanisani bado ka ushirikina kapo, ile mikoba aliyokurithisha bibi hujaiacha. Hebu wachawi walioko humu ndani nyosha mikono juu, wachawi wote. Ah, nimeona mmoja pale. Ay, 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 ay. Kama naongea na wewe nisikie amina. Unafuatana na mimi? Unafuatana na mimi vizuri? Chagua moja, aidha uwe hovyo kabisa au uwe bora kabisa. Kwa nini? Shida ni moja, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Hakuna middle ground, hakuna sehemu ya katikati. Aidha uwe ufalme huu au uwe ufalme huu. Huwa hakuna kingine cha katikati pale. Ndio shida iliyopo. Ukiwa kwenye ufalme huu utashiriki ya ufalme huo na yaliyomo kwenye ufalme huo wa adui. Ukiwa kwenye ufalme wa Mungu kikamilifu mzima mzima, utafaidi matunda yote ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa nini hatuoni matokeo yale ambayo Biblia inasema tutakuwa nayo sisi kama watoto wa Mungu? Ni kwa sababu hatuishi kikamilifu kama watoto wa Mungu. Umekasirika? Ndugu zangu, tulisoma andiko juzi kwamba Paulo anawaambia Warumi, viumbe vyote vinaugua vikitamani na kutarajia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Dunia inataka kuona kanisa linasimama kama kielelezo kwa maeneo yote, uchaji wa Mungu, uchapakazi na hata maendeleo. Simona mmekasirika. Dunia, nataka nikwambie hivi, kama kuna watu wanapaswa kutembea vizuri kwa mipango, ni watu waliomjua Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana imeandikwa hivi, wangapi hapa wana imani? Wangapi wana imani? Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Wangapi ni wenye haki hapa? Wengine hamna haki, tutawapiga sala ya toba. Wangapi wenye haki hapa? Maana yake unatakiwa kuishi kwa nini? Imani ni nini?
Wa Waebrania anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mmeiongea vizuri kweli. Imani ni kuwa na nini? Hakika ya nini? Ya mambo. Mambo gani? Yatarajiwayo. Maana yake mwenye haki, ukisema anaishi kwa imani, maana yake mwenye haki ni mtu ambaye anaishi kwanza kwa uhakika. Naongea na watu mahali hapa. Anaishi kwa uhakika. Alafu ana nini? Huo uhakika umejengwa juu ya nini? Juu ya mambo ambayo yanafanya nini? Yanatarajiwa. Ukisema mambo yatarajiwayo, maana yake ndiyo leo hii watu wanaita ndoto au maono. Una maono gani ya mbele? Una mipango gani ya mbele ambayo unatarajia kuifikia? Hayo ndiyo matarajio. Maana yake mtu aliyeokoka, nikikaa na wewe nikikuuliza ni nini mipango yako ya miaka 10 mbeleni, utaniorodheshea. Kama ni baba wa nyumba, una uwezo wa kukaa na watoto wako na mke wako ukawapa ramani ya miaka 5 ya familia yenu, mnaenda wapi? Huyo ndio mwenye haki, anaishi kwa matarajio, ana mipango ya mbele, ana maono ya mbele, hakai tu hovyo hovyo, sio liawitembeke. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake ana matarajio, ana mipango ya mbeleni, kuna mahali anaenda, anayo ramani ya kesho. Hauishi tu kwa kutafuta hela ya kula. Bwana vipi? Mshikaji wangu naganga njaa. Bwana unatakiwa ufe kesho. Maana unavuta pumzi ya Mungu bure. Tuko hapa duniani kuweka alama na historia kwa kizazi chetu. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Mungu hataki kukaa na watu wa ovyo ovyo. Umesoma, haujasoma, Mungu amekupa akili kichwani, piga kazi. Ninawafahamu watu ambao hajui kusoma na kuandika, lakini anajua kuhesabu hela. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nina watu ambao nawafahamu ambao hajui kusoma na kuandika ila ana hela rundo. Na kuna watu wana digrii zao hawana hela, hawajui kuzitafuta, wakaajiriwa benki ili wazitunze za wale ambao wanajua kuzitafuta, ila kuzitunza ni shida. Nimekasirika. Jamaa mmoja aliingia, mshirika wangu mmoja alinisimulia kwa anafanya kazi benki fulani. Ananiambia, baba, nimekuja nikuone nikupe ushuhuda. Nikamwambia nisimulie. Anasema ameingia leo Msukuma kutoka kijijini, chini ya anakata mbuga, shuka, mswaki wa mti na mfuko wa rambo mchafu mchafu hivi. Kaingia benki kufungua akaunti. Hapo amesimama pale kaunti, hakuna anayemjali. Watu wako busy tu. Mpaka mmoja akasema, jamani, huyo mzee hamumuoni? Akasema, huyu mzee naye amekaa. Mzee unasemaje? Naye akamwambia, wewe huwezi kunihudumia mimi. Namtaka yule mrembo pale, mshirika wangu sasa. Akaja, ehe, baba yangu nikusaidie nini? Akasema nimekuja kufungua akaunti. Akampa zile form na taratibu za kufanya. Jamaa na picha na taratibu ameambiwa anazijua, lakini hajui kusoma na kuandika. Akamwambia nijazie. Kajazwa, yeye akaweka ile dole gumba tu pale key. Akamwambia akaunti tunafungulia kuanzia 10,000, 15,000, yeyote tu baba yangu unaenda kuanzia kiwango hicho. Akamwambia nina kaela kangu kadogo. Akampa ule mfuko wa rambo mchafu mchafu. Yule dada kumimina namna hii milioni 50. Alafu jamaa anamwangalia tu usoni. Wengine wote wakaanza, bana, bana. Alafu jamaa anaangalia tu. Amehesabu kamaliza, kamfungulia akaunti, alafu akamwambia, sasa kwa kunifanyia kazi nzuri, akapa kahela ka soda. Unajua shilingi ngapi? 200,000. Kuna soda ya 200,000. Anajua kuzitafuta ila tu matunzo ndio shida. Kwa hiyo anaenda kwa wale waliosoma ila hawajui kuzitafuta, wanaajiriwa ili wazitunze za yule ambaye anajua kuzitafuta. Kwa hiyo tunafaidiana. Usiseme umekosa elimu. Kuna wengine mpo hapa kazi yenu ni kulaumu wazazi tu. Baba yangu hajanisomesha, baba yangu sio hajafanya nini. Haujasomeshwa lakini sio mwehu, huvai suruali kichwani, una akili, tafuta hela. Wewe vipi wewe? Wewe hujui kwamba kuna mashamba kule hayahitaji jiografia? Kulima shamba inahitaji civics.
Au biology, kulima shamba. Lima shamba, hujui kilimo cha kisasa, tembelea duka la pembejeo, uliza pale, lima bustani ya nyanya, weka hela mfukoni, weka tai kali. Una Yesu moyoni, una akili kichwani, una hela mfukoni. Safari ya kwenda mbinguni. Hebu nisikie amina iliyojaa. Wakati wa kanisa kudharauliwa kama tunakaa na watu wa hovyo hovyo, umepitwa na wakati. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki anaishi kwa matarajio. Mwenye haki ana mipango ya mbeleni. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Unakuwa mvivu wa kufanya kazi alafu unataka kuoa, matokeo yake unaanza kuiba mwanamke wa watu. Alafu leo unayoibiwa si una akili za watu. Unaibwa mtu. Wewe unakuwa gunia la viazi. Wewe unaambia vijana pale kanisani kwangu, heshima ni hii hapa. Unaenda kwa baba mkwe, unamuuliza unataka bei gani kwa kunitunzia kifaa hiki? Na sio kulialia shida anazozisema unampa, ili kesho ukienda ukweni unasema baba kafika. Kuna wengine tangia umeiba mke mpaka leo hujatembelea nyumbani kwenu, maana ukienda wasemi baba anakuja sema mwizi huyo. Ay. Mwambie jirani yako ishi kama Mkristo. Mwambie tena ishi kama Mkristo. Usikae ovyo ovyo chini ya jua. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Haleluya. Fungua Mhubiri sura ya 10. Fungua Mhubiri sura ya 10. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Angalia mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mhubiri anasema hii ni balaa. Ameona wakuu wanatembea kwa miguu, watumwa wanapanda farasi. Kwa lugha ya leo kuiweka rais, Mheshimiwa Rais na baraza lake la mawaziri wanatembea kwa miguu, alafu walinzi wa ofisini wanatembelea Prado. Ndio lugha rahisi. Wakuu wanatembea kwa miguu, watumwa wanapanda farasi. Manake ni nini? Anaona maisha ambayo ni vice versa, kichwa chini miguu juu, hayako kwenye uhalisia. Uhalisia ni huu: wakuu wapande farasi, watumwa watembee kwa miguu. Lakini mhubiri anasema nimeona balaa chini ya jua. Kuna wakati ilitokea skendo ya pale hospitali ya taifa ya Muhimbili. Watu wawili walienda kufanyiwa operation. Na wote kweli walifanyiwa operation, wote wawili walifanyiwa operation. Ila sasa mmoja alikuwa na shida ya kichwa, mwingine ana shida ya goti. Na wote walifanyiwa operation. Tatizo ni moja, mwenye shida ya kichwa alifanyiwa operation ya goti na mwenye shida ya goti alipasuliwa kichwa. Lakini zote ni operation. Hivi naongea na watu mahali hapa. Wote waliingia theater na wote walishughulikiwa na maspecialist, madaktari bingwa, ila walichana goti mtu mwenye shida ya kichwa na walichana kichwa mtu mwenye shida ya goti. Kwa hiyo kila mmoja alirudi ameongezewa matatizo. Ulienda na goti unarudi na operation ya kichwa. Kwa kichwa afu na goti bado liko pale pale. Na mwingine kichwa kinamuuma na goti kachana. Tena wamechanwa na wataalamu hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ukiwa Mkristo, hata malaika mbinguni wanatarajia kuona unaishi maisha kama Mkristo. Ngojeni niwaambie, kuna habari, kuna wapagani wengine hata kwa waganga huwa wakanyagi, na kuna Wakristo wanailizi. Tumepoteza wateja. Ninarudia tena, ndugu wananchi, mimi nimekutana kabisa na wapagani ambao wanasema tangia nimezaliwa mimi sijashika dawa.
Siendi kwa waganga, sijashika dawa. Mimi naamini kwenye kufanikiwa, Mwenyezi Mungu atanifanikisha, lakini sio Mkristo. Na kuna watu wako kanisani mnanisikiliza sasa hivi. Mungu akisema tu hapa gauni zote ziondoke na mashati yaondoke, utashangaa watu walivyoviweka mwilini. Kama jirani yako ameshtuka, ujue inamhusu. Hebu mwangalie usoni, sura yake bado inatoa ushirikiano. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mhubiri akasema hiyo ni balaa nimeiona chini ya jua. Wakristo wanaishi kipagani na wapagani wanaishi Kikristo. Wakuu wanatembea kwa miguu na watumwa wanapanda farasi. Ishi kama Mkristo. Geukia jirani yako mwambie ishi kama Mkristo. Kabla sijaokoka, wengine mnafahamu ushuhuda wangu kidogo. Kabla sijaokoka, wewe miaka ya nyuma, mimi nimekulia maisha ya kihuni. Na nilikuwa muhuni kweli kweli. Nilikuwa mwaminifu kweli kwenye uhuni. Kama uone mazungumzo na shetani uje umuulize, alipoteza mtu mwaminifu sana shetani. Alipoteza mtu mwaminifu. Nilikunywa pombe zote, nilivuta bangi, vurugu zote. Na ukinikorofisha ngumi zinaruka. Yaani siangalii wewe ni mrefu, ni mfupi, kwa sababu niliamini kitu kimoja. Mungu ni mwaminifu. Ameandaa mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge na kudunda jiwe. Siku moja mama yangu akaniambia, najuta kwa nini Mungu alinipa mtoto kama wewe. Ningelijua wakati wa kukuzaa ningekubana ukafa. Mama mzazi alinibeba tumboni miezi 9. Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu. Nilikuwa ni mwaminifu kabisa kwa shetani 100%. Siku moja nikaja nikawa nimekaa kwenye mkutano mmoja wa Injili, nasikiliza walokole. Nawasikiliza. Cha ajabu kwa kitu kimoja, nilikuwa ni muuni kweli, lakini kwenye Injili nilikuwa napondeka kweli. Ikanichoma. Nikamwambia wala yangu nilikuwa nimekaa naye, oya, mimi naokoka. Akasema maana ukiniangalia sifanani kabisa na mtu aliyeokoka. Kwamba yaani shape yangu kwamba na wewe uokoke. Lakini kama mwanaume mwenye maamuzi ambaye anachagua mwelekeo, maana nilikaa chini nikafanya tathmini. Tangia nimeanza kumtumikia shetani, nimepata nini cha faida? Lazima uwe mtu wa tathmini, usiende tu ovyo ovyo. Maamuzi uliyoyafanya jana yamekuweka hapa leo. Je, yamekupa matokeo gani? Ni matokeo hasi au matokeo chanya? Nikasema hii njia nayoichagua ni kwa uharibifu wangu mwenyewe, kwa sababu ujana waga sio wa milele. Ipo siku utaitwa babu, ipo siku utaitwa bibi. Kuna gari moja nilisoma ilikuwa imeandikwa nyuma, hata bibi alikuwa dada. Leo mnaringa kweli, Bwana asifiwe, shike habari, mambo. Wewe subiria miaka 20 ijayo utakuwa used. Na ukishakuwa used unaelekea ku expire, haufai tena kwa matumizi ya binadamu. Itafika wakati unapita barabarani mbwa anabweka, maana unaona kama sio mtu, kama huyu ni mtu au kitu. Watoto wakikuona, nini? Huwa kila nikirudi nyumbani kwetu, kila nikirudi nyumbani kwenda kusalimia Nzega, rafiki zangu wananiambia hivi, bana, mzee fulani kaondoka, mzee fulani kaondoka, mzee fulani kaondoka. Wazee hawaishagi duniani. Ukiona mzee fulani kaondoka na mzee fulani kaondoka, maana yake wewe ndio unachukua nafasi yao ya kuitwa mzee. Hivi naongea na watu sijui mahali hapa. Wale wanaonielewa hebu waseme amina niwasikie. Ukiona mzee fulani kaenda, mzee fulani kaenda, jua wewe ndio unachukua siti. Sasa kama unaenda bila malengo, bila kufanya tathmini, utajikuta ndo wale watu una miaka 70 Na wakati ulitakiwa kipindi hicho, zile nguvu ambazo uliziwekeza kwenye biashara, zile nguvu ambazo uliziwekeza zikawa viwanja, zikawa majumba, zianze kukutunza katika umri wako wa uzee. Na kwa wale ambao mnajidanganya kwamba utazaa watoto wengi waje wakutunze, ilikuwa zamani. Siku hizi kila mtu na tumbo lake na familia yake. Mwingine anasema wewe watoto wangu, jiulize wewe mwenyewe, baba yako ana muda gani anakupigiaga simu, ana shida, anamwambia baba vyuma vimekaza. Kama unamwambia baba yako, na watoto wako watakuja kukuambia hivyo hivyo. Havitakuwa tu vimekaza, vimepata mpaka na kutu. Wateja wanazidi kuisha. Nilipotathmini maisha yangu nikasema, hivi tangia nimeanza kuvuta bangi nimejenga nyumba ngapi? Tangia nimeanza kuvuta bangi hivi nitalipa mahari kwa utapeleka debe la bangi kwa baba mkwe? Baba mkwe nilicho nacho niki hapa, nina bangi ya debe mbili. Utapeleka hiyo? Nakaa kwa kaka yangu, nalala kwenye kochi maana ana kitanda kimoja, na nalala na mdogo wangu ambaye alikuwa anamsomesha, na mimi nikaingia humo humo, sina mbele wala nyuma, ni mzee wa kuvuta bangi, jamii imenitenga, hakuna anataka kukaa karibu na mimi maana niko hovyo hovyo, hakuna, sifai kwa matumizi ya binadamu. Nikasema hivi, lazima nibadilike. Mwanaume, sifa mojawapo ya mwanaume ni hii, akigundua amefanya kosa, yuko tayari kuzingatia na kugeuza mwelekeo. Hiyo ndio sifa ya mwanaume. Mwana mpotevu alipogundua ameporomoka mpaka anakula na nguruwe, Biblia inasema akazingatia moyoni mwake kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna makampuni mengi na wafanyakazi wengi, mpaka mtu wa getini ana kitambi, mimi nakula na nguruwe, nitarudi kwa baba yangu. Aha. Hebu sema amina iliyoshiba. Nitarudi kwa baba yangu. Na mimi nikasema narudi kwa Kristo. Ninarudi kwa Yesu Kristo. Sasa hivi hapo ukiniona namna hiyo, wengine wananitaga mtoto mpaka leo. Mimi nakwambia sio mtoto. Ukiona rafiki zangu ambao nimesoma nao ambao hawana Yesu, wamechoka yani. Juzi nimeenda hapa msibani, akaja kunisalimia mama mmoja na mvi. We, hebu njoo. Wewe sio six wewe. Niambia ndio mimi. Nakufahamu mama. Niambia wewe ni sawa, tulisoma wote. Nikasema Hebu nikumbushe jina. Akanitajia jina. Nikashika mdomo. Ndio walikuwa wadada hot shuleni. Ndugu yangu mbibi. Lakini ndio kwanza Yesu anazidi kunifanya kuwa kijana. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Huu ni mwaka wangu wa 95 sasa. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Wale walio na ratiba ya kunisikiliza waseme amina. Mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi. Unakumbuka jana tulisoma kwamba sisi Roho hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kama ni watoto tu warithi, tunarithi pamoja na nani? Na Kristo. Sasa Paulo anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa Waisraeli, ngoja niongee historia kidogo. Kwa Waisraeli walikuwa wanafahamu watoto, mtoto wa familia fulani walikuwa wamewekwa kwenye makundi matatu, lakini wote ni watoto. Kuna wale ambao kwa lugha ya Kigiriki waliitwa nepios. Hebu sema nepios. Tunafahamu Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, eh? Nepios. Nepios ndio hilo neno ambalo lilitoholewa kupelekwa kwenye Kiingereza kupata neno nepi, ambalo sisi tukatoa kwenye Kiingereza tukaita kwa Kiswahili tukaita hivyo hivyo nepi. Nepios ni wale watoto, mtoto mchanga ambaye hajui lolote, anategemea maziwa ya mama. Mtoto ambaye akiwa na njaa analia, akisikia joto analia, tumbo linamuuma analia. Sasa ni kazi ya mama kujua mlio wa leo ni tumbo, mlio wa leo ni joto, mlio wa leo UTI.
Hivi naongea na watu mahali hapa. Lakini kulikuwa na aina nyingine ya mtoto aliitwa Teknon. Teknon ni mtoto anayejitambua kwamba ni mtoto wa familia fulani, baba yangu ni fulani, mama yangu ni fulani, lakini hawezi kupewa jukumu lolote kulingana na umri wake. Ndio hii ambayo Paulo anaisema, mrithi awapo mchanga, awapo mtoto mdogo, hana tofauti na mtumwa. Mtoto wa miaka 7, 8, 9, 10, baba yake hata kama ni tajiri kiasi gani, akifariki leo hawezi kukabidhiwa zile mali. Atapewa msimamizi wa mirathi ambaye atasimamia zile mali zikishagawiwa kwenda kwa wanaohusika. Mali ya watoto kama ni mama yao ataisimamia mpaka watakapokuwa watu wazima. Na ndugu akijitokeza, hii ni mali ya watoto, lazima awepo mtu wa kulinda kuona mali ya watoto imekaa sawa sawa. Naongea na watu mali hapa. Na kwa Waisraeli hasa wale matajiri walikuwa wanafanya hivi: mtoto wake yule ambaye ni mrithi, ambaye anategemea kuja kushika usukani wa mali za baba, alipokuwa mdogo namna hiyo, alichukuliwa akawekwa chini ya mawakili na watunzaji. Alipewa elimu. Kama baba yake alikuwa ni mtu wa biashara au kilimo, alifundishwa na watu mambo ya kilimo au biashara, namna ya uendeshaji wa miradi na kusimamia, na hakurudi nyumbani, alienda kukaa chini ya hao watunzaji. Baba yake alilipa gharama tu, na kisha kukua akafuzu ile kozi aliyopewa, ndipo alirudishwa kwa baba yake kama mwana, sio tena mtoto, aliitwa mwana. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Sasa huyu Teknon ni mtoto anayejitambua kwamba ni mtoto wa fulani, lakini hawezi kujisimamia. Bado anahitaji walimu, bado anahitaji wasimamizi, afundishwe, apitishwe kozi, kisha afuzu, ndipo arudi kwa baba kama mwana. Lakini alikuwepo aliyeitwa Huios. Hebu iseme hiyo. Unaweza kupiga chafu. Huios. Huyu ni mwana ambaye ameshafundishwa. Sasa anarudishwa kwa baba yake, sio tena kama mtoto, bali kama mwana. Unanielewa ninachokiongea? Sio tena kama mtoto, aliitwa mwana, ambaye sasa ana uwezo wa kutumwa majukumu, ambaye sasa baba yake akifariki leo ana uwezo wa kusimamia mali na akaongoza familia. Hayo makundi matatu ya watoto yalikuwako kwa Israeli. Sasa Paulo hapa anaongelea kundi la pili, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Mtoto hata kama baba yake anamiliki makampuni, kama yuko darasa la 3 lazima akae chini ya watu. Anaanza kuomba, nimeishiwa kalamu, wakati hela yote ni ya kwake. Sina nguo, wakati hela yote ni ya kwake. Hana mamlaka ya kuitumia kwa sababu ya umri wake unamkatalia. Sasa Mungu hataki watoto wa aina hiyo kanisani. Mungu anataka wana, watu wenye uwezo wa kushika majukumu, watu wenye uwezo ambao unakuja kanisani unayaona mahitaji, huhitaji kutumwa na mtu. Unaangalia kanisani unaona hapa pana upungufu huu, ni pachafu, unafagia bila kupangiwa zamu ya kufagia. Unanunua maiki bila kupangiwa mchango harambee ya kununua maiki. Kanisa letu la FPCT tulijibwetesha sana kwa kutegemea wamishonari miaka ya nyuma. Hata balbu ikiungua ya 250 mpaka wapige simu kwa mishonari. Walituletea Injili, tumeipokea. Ifike mahali tuonyeshe ukomavu na kukua, tuna uwezo wa kujisimamia. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hivi inawezekanaje wewe tangia umezaliwa una miezi miwili unanyonya, miezi mitatu unanyonya, miaka miwili unanyonya, form 4 unatoka shuleni, mama ninyonye. Amna. Sema ninaikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezekani mpaka unaozeshwa huko nyumbani, wewe na mke wako wote mnakaa kwa baba mkwe. Haikubaliki. Sifa ya mwanaume ni uwezo wa kushika majukumu na kulea familia. Hata ukiamka asubuhi unapewa shikamoo ya halali, shikamoo baba, marahaba, maana watoto wamekula. Tunaona namna wanaume oye. Wale ambao mnakimbia familia unatakiwa uchinjwe. Yaani kama ni China upigwe risasi mchana. Bahati nzuri leo ni siku ya mwisho, ukasema kesho siji, hata kama usipokuja kesho hamna semina. Wenye ratiba ya kunisikiliza waseme amina.
Waebrania, pale ambapo mlipaswa kuwa walimu, bado mnahitaji mafundisho ya awali. Mtu mzima miaka 5 kanisani na ndevu zako unataka ubembelezwe kuja ibadani. Mbona huonekani ibadani?
Unajua walinikwaza.
Kwa nini?
Keyboard ilipigwa vibaya.
Ya vitembeke. Mama ye. Kwa wale ambao mkuwepo, sisi Wanyamwezi na Wasukuma majarubani huwa kuna mpunga na kuna mama ye. Ile mama ye inafanana na mpunga lakini sio mpunga. Inapokuja kwenye mavuno ndio unagundua ya, kumbe nimewekea mbolea mama ye. Ukiona mwanaume mzima anazira kuja kanisani eti amekwazwa, huyo ni mama ye. Maana hamna aliyekuokoa, amekuokoa Yesu Kristo aliye hai. Kama naongea na wewe sema amina iliyojaa. Tunataka Wakristo waliokomaa, ambao hata mbingu zinajivunia, ambao hata kule mtaani wanakuomba, tunaomba uwe mhasibu wa nzengo yetu. Kwa nini? Wewe ni mwaminifu mno. Yupo namfahamu mimi mshirika mmoja ameng'ang'aniwa kweli, alikushika hela ya nzengo, alisema tunawafahamu hao jamaa, yule pale atapiga hela, yule pale alikulaga hela ya sanda, yule pale alikulaga hela ya jeneza, tunakutaka wewe mlokole, wewe ukashika hela yetu itakuwa salama. Tunataka viongozi wa nchi wanaomjua Yesu Kristo. Tunataka